Baba, leo haikurudi, kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu sasa hivi.
Hapana, pale tu utakapoweza kurudi ndipo nitakapokuuliza.
Mume wangu, kwa nini unanizalilisha mbele ya house girl?
Unajidhalilisha mwenyewe. Kumsimanga mtu kwa ajili ya chai. Wewe unaona uko sawa?
Niwe niko sawa au siko sawa, yeye ananichukuliaje?
Acha mdomo. Kumekucha, ondoka. Ukajua biashara gani utafanya. Ama kweli muuza duka kazi ya udalali hawezi.
Kazi nzuri. Kazi nzuri.
Hii inaitwa mtoto akilia wembe mpe.
Umkate 500,000 hizi hapa.
Inakuwaje?
Zingine paka azikwe.
Lakini sio makubaliano Tukimaliza kazi mnatupa chetu.
Yetu ni yapi? Sawa, mkuja na maiti tumalizane basi.
Wemiza. Asubuhi asubuhi ushoga umeshaanza. Hapo nataka kazi zifanyike.
Hebu niache. Sasa nifanye nini? Ninywe chai?
Unataka bado kuendelea kunywa chai?
Sema wewe, nianze kazi gani?
Wewe ni mwanamke, anza na kazi yoyote utakayoiona inafaa hapo ndani.
Wenzio leo hatukulala mpaka sasa hivi hatujui Gumbo yuko wapi. Minza, kweli usiku hujaonana naye?
Minza kaweke ndani. Mwache. Na wewe. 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 Siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu na bado. Na wewe Minza, ole wako.
Karibu Mama Jose. Karibu. Mama Jose, nimekuita ili tusaidiane kumkanya mwanetu Jose. Siku hadi siku amekuwa akibadilika tabia. Kiburi, mgomvi na hana adabu hata kidogo. Kwa walimu na zaidi sana kwa wanafunzi wenzake. Jana amempiga binti wa darasa lake.
Nimekusikia mwalimu, lakini hizo tabia ulizozitaja nyumbani sijaziona. Zaidi sana anawalalamikia nyinyi walimu kuto kuingia madarasani na kisha mnawalazimisha pesa za tuition. Sasa sijui tuition ni nini?
Mzazi, malezi ya Jose lazima yaanzie kwako. Sisi pia tuna nafasi yetu, lakini huwezi kukwepa lawama kwa tabia ya Jose. Ni nani anampa pesa nyingi anazokuja nazo shule? Nani anakupa hizo pesa?
Mama.
Karibuni. Asante. Tumekuja kutoa taarifa kuwa mwenetu Gumbo ametoweka nyumbani toka jana majira saa 3 usiku. Alifuatwa na binti ajulikanaye kama Tunda, na juhudi za kumpata Tunda zimeshindikana.
Hicho ni kikundi cha watu wachache kinawakumbusha muwache tamaa mtatuua. Tunaalika wale wa bara na visiwani, njoeni muone wanaendekeza tamaa. Njoeni muone, njoeni muone wanaendekeza tamaa. Bikadwela, unanisikia? Gumbo, unanisikia? Mzee Masatu, unanisikia? Kimya hiki kinamshinda.
Mtoto wenu amekuwa kidume hapa kijijini. Kwa mabinti hashikiki. Kwa taarifa hii ina maana amewavuruga vuruga mtu na rafiki yake. Gumbo ametoroshwa na Tunda.
Kijana anavutia mabinti eh? Tunajua mpilule na Tunda hatawamaliza.
Sio kweli, hizo ni chuki tu za watu.
Wenyewe wanakuja kusema mapenzi yakiwalemea.
Sema Satu, kuna nini?
Gumbo hajulikani alipo.
Ah, hawa hawa. Na mimi nimeitwa humo humo kizimbani. Nitakuja nyumbani. Pole sana Bikadwela.
Asante.
Yes, habari ya asubuhi.
Salama. Shikamoo bosi.
Marhaba. Vipi? Yule msichana alirejea fomu zake?
Bado zile fomu ambazo nilimpatia kwa ajili ya kujaza aliondoka nazo na hajarudi tena.
Kama namba ya simu mpigie simu mwambie leo ndio siku ya mwisho. Sawa. Haya.
Shikamoo bosi.
Marhaba. Ni fuata ofisini kwangu, tuna mazungumzo na wewe.
Sawa bosi. Umemfanyaje bosi?
Sijui mwenye na wazimu wake.
Akili bora kuliko nguvu. Nyinyi viongozi wetu, acheni fahari. Fahari zenu ndio maana watu wanaosema kutokana na fahari zenu. Mimi Mama Minza, hayo mnayoyasikia hayanihusu. Mtanichukia, mtanishutumu, mtanichuna ngozi, kazi bure.
Tupatie risiti la ushuru duka lako linalotembea.
Duka sina, risiti za nini?
Unafahamu kwamba nguo unazouza nyumba kwa nyumba ni biashara tena yenye faida kubwa?
Kukaa kwako kimya ina maana umekubali.
Sijakubali. Naona hizo ni fitina zenu tu.
Kiburi mwenzie makusudi. Tunakupa siku hizi tukusanyie risiti zote za mwaka mzima, na usipoleta unajua nini kitafuata. Unakwepa kodi eh?
Sikilizeni nyinyi viongozi mliovimba matumbo na kunyonyoka nywele kubaki vipara. Fitina zenu kwangu mimi hazifui dafu. Na kama mnaona fitina ni dawa, basi malizeni dozi. Alafu naona hamnijui. Mimi naitwa Mama Minza, kisiki cha mpingo.
Kwenda mwanga mkubwa wewe. Huyu mama vijipesa vyake vinamtia jeuri, afilisiwe haraka sana.
Ujenzi wa zahanati umeshaanza. Tena umeanza kwa kasi nzuri sana. Sasa nitawaambia lini mtaenda kutembelea muone maendeleo yake. Najua mlikuwa na kampuni zenu mfukoni tayari. Ilinibidi nitoe maamuzi magumu kwa ajili ya manufaa ya wananchi, nikiamini kwamba ninalolifanya ni lenye thawabu. Halo.
Sasa nilikuwa naomba unitajie account namba yako ili niweze kutumia pesa.
Unataka sasa hivi au baadaye kidogo?
Sasa hivi. Sasa hivi.
Subiri, subiri, subiri. Subiri. Kwa makini sikilize. 0444 5 6710 2026 74 67 1. Na kuandikia kwenye message. Maana yake wewe unaweza kusahau wakati wote mambo yakawa mengine tena.
Haya, nitumie mkuu.
Kutoka na fraud. Sawa. Sawa, asante. Hivyo ndio ilivyokuwa bwana. Sijui umenielewa?
Ni vigumu kuelewa pale haki inaposhindwa kutendeka. Utaratibu unaopangwa na wengi unavurugwa na mtu mmoja. Uamuzi wako sio wa busara.
Hivyo ushahidi wake hauko wazi.
Nilifikiri mechi ya kirafiki, kumbe fainali nimewapiga 3-0.
Fumbo hilo utafumbua mwenyewe.
Leo ni siku ya kula na kunywa mpaka
Nyie, mnajua na wadai nyie?
Wewe mwanamke, mbona unajifanya kutunisha misuli kama vile umepandikizwa? Unatudai nini?
Zaidi ya milioni 2.
Hey! Mama yangu. Ukiona moshi ujue pana moto.
Kama ni haki yako tutakulipa. Endelea kusubiri tu.
Jambo la ukucha alichukuliwi shoka.
Hamna kitu.
Mshamu. Wewe Mshamu. Wewe Mshamu. Wewe Mshamu. Mshamu, unaumwa nini? Ah, wewe ala kusonzu tu kupeleka hospitali.
Hapana, sio ugonjwa. Mambo.
Mambo. Mambo yepi?
Bosi tenda ameichukua yeye mwenyewe na ujenzi ulishaanza.
Achana naye. Tutatengeneza nyingine. Kuna yale majengo ya shule yale. Dokumenti zake nimeziona pale. Na itatakiwa kama milioni 900 hivi.
Hapa ameshanikanyaga. Atajua sumu inayoua kuliko uchawi. Mimi nitapigania nachokitaka hata kwa kufanya dhambi.